Leo nitaonesha namna ya kuseti tangazo la Facebook kupitia kwenye simu yako ambalo hautaki kuboost. Unaseti tangazo wewe mwenyewe, hilo tangazo kupitia simu yako linakuwa linaweza kurun na kuonekana kwenye Google na kuonekana kwenye Facebook na Instagram. Kitu unachotakiwa kufanya, una download application hii inaitwa Meta Ads. Hii unaipata Play Store. Ukiingia Play Store utakutana na hii application, utaidownload. Ukisha download kwenye simu yako, utakuja hapa utaifungua hiyo application. Ukifungua hiyo application uta login kwa kutumia account yako ya Facebook. Uta login kwa kutumia account yako ya Facebook. Mfano mimi account yangu inaitwa Joe Johnson. Ukiweza kulogin kwa kutumia hiyo account yako, haya ni matangazo ambayo tayari yana run. Wewe ambacho utakifanya, utachagua hapa kwenye plus hapa, utaklik hapa kwenye hii plus, utachagua hapa kwenye plus, ukiklik hapo utaweza kuanzisha, utaona aina za matangazo ambayo unataka kurusha. Tangazo la kwanza utaona kuna engagement, tangazo la pili kuna awareness, tangazo la tatu kuna traffic, tangazo la nne kuna leads, tangazo la tano kuna sales, tangazo la sita kuna promotion. Sasa sisi mara nyingi huwa tunatumia tangazo la traffic ambayo inaleta watu WhatsApp. Ukichagua traffic hapo, hilo tangazo ukiweza kufungua hapa, utaona hapa kuna campaign name, kuna vitu vitatu, kuna campaign, kuna ad set, alafu kuna ad. Unaanza na campaign hapa, uta set campaign name, utachagua budget ambayo unataka uitumie, utaseti budget yako kwa siku. Ukisha set budget, utakuja kwenye ad set hapa, utachagua sehemu ambako unataka tangazo lako liende. Mfano mimi nachagua tangazo langu lichukue watu na kuwapeleka WhatsApp. Nitachagua WhatsApp. Nikishachagua WhatsApp, nitakuwa nimechagua sehemu ambayo nataka watu watakao kuwa wanaona tangazo linawapeleka. Nitapanga tangazo langu liende hewani lini. Mfano hapa nimepanga, naweza nikapanga labda leo jioni au kesho. Baada ya hapo nitachagua audience. Audience hapa mimi nitachagua, kwa sababu nataka tangazo langu lionekane Tanzania, nitachagua Tanzania. Nikishachagua Tanzania, nitachagua na miaka, nitachagua na jinsia. Baada ya hapo nitakuwa nimemaliza. Nikishachagua audience, nitachagua placement. Placement ni sehemu ambapo nataka tangazo langu lionekane, kwa sababu hii tangazo langu nataka lionekane Facebook na Instagram. Nitachagua Facebook, nitachagua na Instagram hapa, Facebook na Instagram. Nikishachagua Facebook na Instagram tayari nachagua sehemu ambako nataka lionekane, kama ni kwenye Reels, kama ni kwenye video, kama ni kwenye feeds nachagua. Baada ya hapo nita click next na kuja kwenye ad set, kwenye ad. Kwenye ad hapa nitaweka jina la tangazo langu, labda New Traffic Ad. Baada ya hapo nitachagua page ambayo nataka tangazo liweze kurun. Hapo kwa kumbuka, lazima uwe na page ya Facebook pamoja na uwe na account ya Facebook ambayo ina page, alafu na account ya Instagram ambayo umeunganisha na page ya Facebook. Kama mimi page yangu ni Victoria Agency, nitakachokifanya nimeunganisha na account ya Instagram ambayo ni Victoria Agency X. Baada ya hapo nitachagua kwenye ad setup. Kwenye ad setup hapa nitachagua kwenye create ad, ambapo nitachagua kuweka picha. Nikishachagua create ad, au naweza nikachagua kutumia post ambayo tayari nishaipost kwenye page yangu. Nikishachagua hapa nikachagua single image au single image na upload picha yangu ambayo nataka ionekane. Baada hapo nakuja kwenye add creative, naanza kutengeneza hilo tangazo ambapo nita upload image ambayo naitaka kwa kubonyeza hapa, alafu nitaweka na headline. Headline labda inaweza ikasema tuwasiliane sasa. Baada ya hapo nitaweka primary text, nitaweka message ambayo mtu akija WhatsApp anakutana nayo. Baada ya hapo nita set na picha, nita set na kila kitu. Nitaweka call to action hapa, nitachagua send WhatsApp message.
Baada ya hapo nitakuwa nimekamilisha tangazo langu ambalo nitalipublish, litakuja kwenye review. Wakisha review ndani ya masaa kadhaa, ndani ya dakika chache kulingana na muda ambao nimeupanga. Unaona tangazo langu hili hapa nimesha reset. Ndani ya muda ambao nimeupanga litakuwa hewani, itaanza kuonekana Facebook na Instagram ambako nataka lionekane. Sasa ukitaka kuseti tangazo kwa ukubwa zaidi, tunaweza kuwasiliana kwa WhatsApp namba 0693 880 325. Nitaandika namba yangu hapo kwenye link kwenye description, nimeweka namba yangu. Ukihitaji kurusha tangazo ambayo itakuletea wateja wengi sana, wateja wa hakika, wateja ambao watakuwa wanakuja kulipia na kununua bidhaa kutoka WhatsApp na kutoka Instagram na Facebook. Karibuni sana. Hiyo ndo njia rahisi ya kutengeneza tangazo na kurusha tangazo ambayo itakuletea matokeo kupitia simu yako.